Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu katika Yesu Kristo. Mimi ni mwalimu na mwinjilisti Nyange. Nikukaribishe siku ya leo katika maombi haya ya kuombea wale wote ambao wanaota ndoto mbaya, wale ambao wanasumbuliwa na kuota ndoto mbaya. Kabla sijaingia kwenye maombi, natamani niseme vitu vichache ili ninapoenda kuomba basi niweze kuomba vizuri, lakini pia na wewe ujue kwamba ndoto uliyoiota ina kusudi gani kwenye maisha yako. Nianze kusema kwamba kuna uharibifu mwingi ambao watu wameupokea ndotoni. Kuna magonjwa mengi ambayo watu wameyapokea ndotoni. Kuna vifungo vingi ambavyo watu wamevipokea ndotoni, na kuna shida nyingi ambazo watu wamezipokea ndotoni. Mtu alipoota ndoto ya namna fulani, alipoamka usingizini akasema maneno kama ambayo Farao aliyasema kwamba kumbe ni ndoto tu, lakini asijue ya kwamba katika hiyo ndoto aliyoiota imefungua mlango wa uharibifu kwenye maisha yake, mlango wa mabaya kwenye maisha yake. Sasa leo nitaenda kuomba wewe ambaye umeota ndoto ya namna mbaya yoyote zaidi ya mara moja au mara mbili. Ndoto hiyo inawezekana imekuwa ni ndoto endelevu inayokutesa. Kwanza nataka niseme kama umeota chochote na umeota zaidi ya mara moja, maana yake hiko kitu ni kitu ambacho kipo kweli. Kwa leo tutaenda kushughulikia kila uharibifu ambao umeingia ndani yako kwa njia ya ndoto. Naomba pale ulipo funika macho yako na tuweze kuomba, na ninapoomba ni tendo la kiimani, amini ya kwamba Mungu anakusikia. Lakini kama una shida yoyote inayohusiana na ndoto, natamani unishirikishe ndoto uliyoota ili tuweze kujua tafsiri ya hiyo ndoto. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zinazopita hapo chini na tukaendelea kuhudumiana kwa namna hiyo. Basi naomba nianze kuomba. Weka mkono wako kwenye kifua, lakini pia endelea kufunika macho yako. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaamini ya kwamba zipo ndoto njema zinazotoka kwako, lakini pia adui hutumia ndoto kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu wako, kama ambavyo tunavyomwona Ayubu kwenye ile sura ya 7 mstari wa 14 akiwa usingizini. Tunaona mapepo yalipita katika usingizi aliyokuwa amelala, na ndio maana anasema kwenye ule mstari wa 14 anasema, ndipo unitishapo kwa ndoto, unitishapo kwa ndoto. Kuna ndoto zinapotokea kwenye maisha ya watu zinawatisha, lakini pia zinatengeneza uharibifu, zinapandikiza uharibifu. Majira haya ninaomba kwa kila mmoja ambaye ameota ndoto mbaya, ndoto yenye matokeo mabaya, ndoto ambayo ina maana mbaya, mahali popote alipo, yule aliyeota ndoto yupo katika eneo la msiba, roho ya mauti inayomfuatilia, roho ya mauti iliyopandikizwa kwake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaamuru hiyo mauti, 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 hiyo roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo roho ya magonjwa ikuachie, hiyo roho ya uharibifu ikuachie, kila uharibifu ulioingia kwako kwa njia ya ndoto uondoke, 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 uondoke. Ndiyo ninaapisha huo uharibifu ukuachie katika jina la Yesu. Ninafunga hilo lango, lango la mabaya, lango la mabaya lililofunguliwa kwako kwa njia ya ndoto ulizoziota, ninafunga katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo damu ya Yesu inapita pale nyumbani ulipo, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu ya Yesu inapita, ndiyo inakutakasa kabisa, inaondoa huo uharibifu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Nami nang'oa hilo pando la uharibifu, pando la uharibifu lililopandwa ndotoni kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mtu huyu akawe mzima, akawe huru, akawe huru, akawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu wamefungwa vifungo vya namna mbalimbali kwa njia ya ndoto walizoota. Ninawakomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninawafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vifungo viwaachie, vifungo viwaachie, vifungo viwaachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha nikuombee wewe ambaye inawezekana kuna ugonjwa huko ndani yako, lakini asili yake ni ile ndoto uliyoiota. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa huo ugonjwa, ninaondoa hiyo roho ya magonjwa, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule ambaye amepata stroke, lakini asili ya hiyo stroke ni kwa njia ya ndoto aliyoota, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna mtu ananifuatilia na yupo karibu na mtu ambaye amepata stroke, unaweza ukamwekea mkono kwenye mwili wake na maombi haya yakawa juu yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inazungumza na huyo ambaye amepata stroke na hiyo stroke imesababishwa na ndoto aliyoiota. Majira haya ninaachilia damu ya Yesu. Ndiyo, damu inapita kwenye huo mwili, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Ndiyo, ndio, ndio, kuna mguso wa Bwana anaokugusa saa hii. Ndiyo, kuna damu inapita, damu ya Yesu inapita, damu inapita. Huo mwili unapata nguvu, mwili unarudi katika hali yake, mwili unarudi katika hali yake. Ndiyo, kuna mtu mmoja namuona Bwana akimhudumia saa hii pale alipo, Bwana akimhudumia saa hii pale alipo, na ile stroke inamwachia, ile stroke inamwachia kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili wake unarudi katika hali yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo, damu inapita, damu inapita. Hiyo roho ya magonjwa ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Na tangu sasa ukawe mzima, tangu sasa ukawe mzima, tangu sasa ukawe mzima, maana Yesu Kristo amekuponya kwa damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Mungu mtakatifu na Baba wa mbinguni, ninakushukuru kila mmoja ambaye kwa dakika hizi chache ulizotupa mahali hapa ameungana pamoja nasi katika maombi haya. Mbariki na mfanikishe, na kila mwenye hitaji Mungu kamguse. Lakini huo mlango, ilo lango la mabaya ambalo adui alikuwa amelifungulia ndotoni, tumeshalifunga katika jina la Yesu. Tunafungulia mema, mema kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Amen.